Serikali ya kaunti ya Busia imetoa hundi za jumla ya shilingi milioni 62 kwa makundi 110 kutoka wadi sita ili kuwasaidia kujinufaisha kibiashara. Makundi hayo 110 yana jumla ya wanachama 4,500 ambao watafaidika kupitia kuanzisha biashara zao. Gavana Sospeter Ojaamong ambaye aliongoza shughuli hiyo pia aliwasilisha vifaa sita vya kukusanya data na taarifa kuhusu makundi hayo na jinsi yatakavyotekeleza biashara zao. Makundi hayo yamejihusisha na kilimo biashara na gavana anasema bidii yao itawezesha kaunti hiyo kujimudu kwa lishe kupitia kilimo. Kutolewa kwa hundi hizo kunawadia miezi michache baada ya serikali ya kaunti ya Busia kuwasilisha ng'ombe 450 wa maziwa kwa wakulima.
Kama kaunti ya Busia tunategemea sana ukulima, na Kenya kwa jumla pia asilimia ya watu 70 wanategemea nini? Ukulima. Is the biggest employer katika serikali yetu ya national na pia county, 70%. Na leo tunasaidia zaidi ya watu, inakaribia watu 5,000. Watu elfu, because it's 4,500 and something. Hiyo ni jobs zimekuwa created. Jobs zimekuwa nini? Created. Hakuna kazi ingine, usifikirie tu kuvaa tai tu peke yake ndio kazi.
Mradi huu wa Kenya Climate Smart Agriculture umewacha landmark katika Busia yote. Kama vile alivyosema, sisi Marachi North na Marachi East tumeweza kupata mgao katika awamu tatu.